Karibu Tuzo Online.
Hii sasa ni balaa kweli kweli. Tunajua Haji Sunday Manara baada ya kuitisha press na kukichafua kweli kweli hapa Bongo, aliamua kuondoka zake na kwenda zake kula bata huko Uarabuni akiwa katika nchi ya Dubai. Na akiwa Dubai pale amekwisha fanya mambo mengi sana, akitembelea ghorofa refu zaidi duniani la Burj Khalifa, lakini akiendelea na amekuwa huko kwa muda sasa toka ondoke hapa nchini. Lakini klabu ya Simba tunajua yenyewe ipo nchini Morocco kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya. Sasa taarifa ambazo zimetufikia ni kwamba Haji Manara naye anataka kwenda huko Morocco. Je, anaenda kufanya nini na imekuwaje? Kwa nini kasema anaenda huko Morocco? Mahusiano yake na klabu ya Simba kwa hivi karibuni hayajawa mazuri sana. Sasa anaenda kwa ajili ya kuikabili ama kuiangalia klabu yake ya Simba au ana biashara zake zingine ambazo anaamua kwenda kuzifuatilia huko Morocco. Hilo ni jambo la kusubiri na kuona, lakini kupitia ukurasa wake wa Instagram Haji Manara amethibitisha kwamba anaenda huko Morocco, ambapo ameandika hivi akiwa ameposti picha na akiwa amebeba mabegi kabisa kuonesha kwamba anaanza safari ya kuelekea huko Morocco. Anasema hivi: Casablanca, mpo tayari? I will be there soon inshallah, akimaanisha Casablanca atakuwa huko muda si mrefu. Na tunajua klabu ya Simba ipo katika mji wa Casablanca, maeneo ya Rabat, ambapo inaendelea na pre-season yake, na hapo jana ilicheza mchezo wa kirafiki. Sasa mmoja ya watu akawa amekomenti pale na kumuuliza Haji Manara, ni naweka walakini huko Morocco nini tena? Wadau shikilieni hii posti. Huyu anaitwa Mipawa Mayaya 33 ambaye yeye kauliza pale kwa Haji Manara. Lakini mwingine akasema unaenda Morocco tena, akionyesha namna ya kushangaa. Huyu ni Edo Mkali. Na mwingine akasema nakubali huna baya kaka, huyu ni Suleimani. Na wa mwisho yeye akasema Bugatti mtumbadi, sijui atawasemea nani tena, akiuliza kifuatacho kwa Haji Manara. Lakini kwa taarifa hii ambayo Manara ameithibitisha kwamba anaenda Morocco, unafikiri anaenda Morocco kufanya nini? Hebu tuandikie hapo chini maoni yako. Lakini je, kama akifika Morocco alikuwa na mishe zake tu, ataenda katika klabu ya Simba kuangalia kinachoendelea? Hebu tuandikie hapo chini.